Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni furaha yangu kuwepo na wewe asubuhi ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jacqueline Ezekiel kutoka katika madhabahu hii ya The Upper Room Tanzania. Karibu sana tutafakari maneno ya Mungu ya uzima. Na Mungu akubariki sana. Imekuwa ni siku njema sana na Bwana ameweka neno moyoni mwangu, nami nikasema ni vizuri tukashirikiana, ni vizuri tukatafakari maneno haya kwa pamoja. Kitabu cha Zaburi sura ya 121 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Limekuwa ni neno ambalo wengi tumelizoea au tunalisoma, tunalijua, lakini Bwana ameweka funuo hili kwangu mapema ya leo. Ni rahisi sana kwa mtu kuelewa utakapomwambia kwamba jua limenipiga, nimesota mchana kutwa, jua limenipiga sana, ama jua lilikuwa kali sana. Ni rahisi sana kwa mtu kukuelewa, lakini si rahisi kumwambia mtu kwamba leo mwezi umenipiga. Kwanza tunaona unamtania kwamba mwezi ilikuwaje, yaani usiku wa leo mwezi umenipiga sana, au ilikuwa hivi na hivi. Ni ngumu sana kwa mtu kukuelewa, na anaweza akaona kwamba unamdhihaki. Nadhani wote tumetafakari, tunaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwamba mwezi umekupiga vipi, si ndio watu wa Mungu? Lakini katika vifungu hivi ambavyo Mungu anaeleza ulinzi wake na ukuu wa ulinzi wake kwa watu wake jinsi ulivyo, anatumia mifano miwili tu, na amefanya mifano mepesi ambayo hata mtoto mdogo ni rahisi kuelewa, kwamba jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anaonyesha kuwa kama vile jua linavyompiga mtu mchana, ndivyo hivyo mwezi unavyompiga mtu usiku. Yaani ametumia mifumo mepesi sana, na kwa sababu ni vitu ambavyo yeye aliviweka kwa anaelewa kwamba nguvu ile ile ya mchana ni nguvu ile ile kwa usiku, haijalishi ni kwa kiwango gani, lakini kama jua litampiga mtu mchana, vile vile usiku pia litampiga. Kwa kama jua haliwezi kumpiga mtu mchana, ameahidi kwamba atakulinda jua lisikupige mchana, vivyo hivyo jua haliwezi kukupiga usiku. Huo ndio uzuri wa Mungu. Hebu tuangalie Mungu alikuwa anamaanisha nini hapa. Alikuwa na maana gani hasa? Yaani mwezi hao. Umeona, tunajua kwamba mwezi hauna nguvu yoyote. Hii ni kwa kitu ya kawaida, ni kwamba na kuna wakati unaweza ukapita ukatembea usiku hata usizingatie kwamba mwezi leo mwezi unaonekana ama mwezi hauonekani. Kitu ambacho ni kigumu hata kukizingatia, kwamba ni kitu ambacho huwa hakina effect, kwa kiwepo kisiwepo huwa hakina madhara. Yaani si kitu cha kuchosha, yaani si kitu cha kuzingatia. Tofauti na jua likiwa kali, jua la saa 7 mchana ni tofauti sana, lakini kumbe ni tofauti kwa Mungu. Mungu anaona ni mwangaza tu. Yaani huo mwezi wewe anajua ni pigo kwa mtu. Mungu anaona ni mwangaza na ni kitu ambacho kinaweza kikamdhuru mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anamaanisha pia kwa akili tu ya kawaida kwamba si katika yale makubwa tu ambayo wewe unayajua, si katika yale ambayo unaona ni majaribu makubwa sana ambayo wewe unayajua kwamba yatakupiga ndio ambayo Mungu atakulinda. Si kwamba unajua kwamba Mungu atanitunza wakati wa ugonjwa tu, Mungu ndio huwa anaponya. Wakati wa dhiki tu, Mungu ndio huwa anainua. Ni kweli Mungu anafanya hayo yote. Ni kweli Mungu anamuinua mnyonge. Ni kweli Mungu anamponya mtu na magonjwa ya kufisha. Ni kweli anaweza akamsaidia mtu akafaulu hata hajui ilikuwaje kwenye mitihani yangu nikafanya vizuri. Kuna mwingine anaweza kumfuata sasa hivi hajui imekuwaje, anachojua ni kwamba aliweza kuamka asubuhi, alikula, akavaa. Ilikuwaje hajui, hana cha kueleza. Anachojua tu kwamba Mungu alimsaidia, anachojua tu kwamba Mungu alimponya. Kwa namna gani hawezi kukueleza, lakini kwa sababu lile jambo ni jambo kubwa linalotazamika, ni jambo ambalo linaonekanika kwamba sikuwa na uzao, nilikaa kipindi fulani na fulani. Yaani ni kitu ambacho kinaelezeka, hata ukisema uandike, ni kitu kinachoelezeka kwamba nilikaa miaka fulani, Bwana akaja akanipa uzao, kwamba nilikaa nikakaa labda watu walinidhihaki wakanicheka, Bwana akaja akanipa mume. Au wengine wanasema mimi nilikuwa na tabu, nilikuwa na dhikika kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu na watoto wangu, lakini Bwana akaja akanisaidia. Yaani vile vitu ambavyo kila mtu anaona, kila mtu anapigwa nacho, yani kila mtu anaona kwamba kuna moto mtu fulani Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hebu tutafakari, ni kweli hakuna mambo madogo ambayo Mungu anatuvusha ambayo hatuna hata habari nayo? Viko vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana ambavyo huwezi kuvizingatia, ambavyo havikuumizi, ambavyo huvioni. Unaweza ukaamka asubuhi usijue una tabu navyo wala usijue una shida navyo. Ni kama mtu ambaye anapigana vita za rohoni. Kuna vita ambavyo Mungu anakushindia ambazo wewe huzioni na pengine hazikudhuru kabisa. Yaani wewe huoni kabisa. Umeona tu, yani unaona kama ni mateso magumu tu ndo ambayo Mungu anaweza kanisaidia. Lakini unaona vile vitu vidogo vidogo huzingatii kama kuna vitu vingine, labda nimeamka asubuhi nikiwa mzima. Umeona? Ambazo vitu ambavyo unaweza kuona zikiendelea kuwepo hazina madhara yoyote. Ni vile vitu ambavyo mtu unavyo ni vidogo vidogo, yes, lakini huoni kama vina madhara. Hebu nikupe mfano mdogo. Unajua kwamba huwezi kuona hasara ya nywele zako, nywele yako moja ikidondoka kichwani. Tafakari tu kawaida. Umechana mara ngapi nywele zimedondoka, lakini si kitu ambacho kilikushtua. Sasa hizo ni ambazo zinadondoka wakati unachana nywele. Zipo zile ambazo ndogo ndogo zinapotea, ambazo sisi tuna count, yani hatuoni kama ni shida, yani tunaishi. Sasa ajabu yake ni kwamba Mungu anasema anajua idadi ya nywele zetu. Hiyo ni kwa mujibu wa Mathayo 10 mstari 30. Anasema lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Umeelewa? Yaani Mungu anajua idadi ya nywele zako zilizoko kichwani. Hiyo ikiwa na maana kwamba ikipungua hata moja, hata moja ikidondoka, yeye anajua. Hata imekuwaje umeamua kunyoa, anajua. Hata ile mizizi inayotoa imeng'oka, anajua kuna uharibifu umetokea kichwani. Yeye anajua. Vipi kwenye shida ambazo tunapitia? Vipi kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo sisi hatuvizingatii? Umeona? Ni sawa sana mambo ya rohoni. Ni hivyo hivyo kwenye vitu vya rohoni. Unaweza ukamwomba Mungu niepushe na majaribu, kichwani kwako ukafikiri hili na lile, yaani ukaona labda ugonjwa au masikini, vifo, labda nimefungwa jela, ama ajali, niepushe na ajali barabarani, au labda unapigwa vita na imani yako, labda na ndugu jamaa na marafiki. Yaani unaona hayo ndio majaribu na vitu vinavyofanana hivyo. Ndio kabisa, na ni vita kweli, na Bwana anashughulika na hivyo vitu vyote vyote hivi, na kiuhakika ni kwamba atakulinda kwa sababu ni neno lake anasema kwamba ombeni mtapewa. Kwa hiyo ni uhakika Mungu atakulinda na hayo yote kama ambavyo unaona, na atakupa nguvu na utavishinda. Yaani unavishinda, unatoka hapo kwa kishindo, unapewa nguvu ya kutoka na unapewa nguvu ya kushinda. Lakini anahakikisha hata zile shida ndogo ndogo ambazo wewe huone kama ni tabu, Bwana anakulinda nazo. Anahakikisha umepita kwa mama ntilie pale, ilibidi upate kipindupindu, wewe huna habari, hujui mama wa watu amepikaje hicho chakula, huelewi. Pengine hakunawa, pengine ametumia maji tu ya mtaroni, huelewi chochote. Lakini hata katika hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo pengine uliviwaza lakini hukuvizingatia, wala hukuona kama vinaweza vikanidhuru, lakini Mungu anakuepusha na hivyo. Umepita barabarani, umekutana na maoni, pengine kidaktari anakuambia honi, labda zinaweza zikaharibu masikio, lakini ulipita ukatoka ukawa salama, lakini huna sababu ya kuona hiyo kama ni kawaida, yani kwamba hapana, mbona havina madhara, mbona tumepita huko siku zote, mbona havina shida. Lakini kiuhalisia kumbe Mungu yuko nyuma yayo yote. Yaani usalama wako unatokana na Mungu. Umeona? Pengine kuna kitu nilikuwa natafakari, tumekuwa na watoto mara nyingi wanacheza nje, wanacheza wanatoka huko, ukiangalia mazingira wanayotoka, au akikwambia alivyoshinda shuleni, unasema hivi huyu mtoto ameponaje? Amepona vipi? Imekuwaje? Lakini sisi tunaona kawaida, sema huyu ana kinga sana, mwili wake una nguvu sana kupambana na hivi vitu. Hapana, hatuoni. Ni kwa sababu Mungu hajaamua kufunua tukaona. Tunajidanganya kwa sababu wanadamu tunaenda kwa jinsi hiyo, na tumeshampimia Mungu kwamba kuna mambo fulani tu, haya mengine mbona ni ya kibinadamu kabisa. Lakini kiuhalisia hayo yote ambayo sisi tunaona kwamba ni ya kawaida, Mungu huwa anayafanya. Mungu huwa anayafanya. Ndio huyo Mungu ambaye anazingatia. Unapita, unaenda saluni, unaenda unanyoa, lakini ule ule wembe haukung'oa mizizi. Ulikuwa na huo uwezo hata kama ungekata, lakini Mungu bado anahakikisha vile vitu vyake vya msingi vinakuwako, ambavyo kwa akili ya kibinadamu huzingatii wala huwazi. Umeelewa? Yaani mbona unaona kama ni kitu cha kawaida, tunaenda saluni na nyoa zinaota tena, lakini hiyo ni kazi ya Mungu. Yaani vyote hivyo Mungu anavifanya. Nimelala, nimeamka, unaona ni kawaida, ni kawaida tu. Umeelewa? Kwa ni vitu vidogo sana, ni vitu vidogo mno, ni vitu vidogo vidogo sana, huwezi kuvizingatia, lakini Mungu anasema hata kwa hivyo hata kulinda. Ni sawa sana anavyosema kwamba mwezi hautakupiga wakati wa usiku. Yaani hata ule mwanga Mungu anaukount kwamba haukuta, yani kuna yeye anaona kabisa ni shida kwa sababu yeye ndio aliyeumba. Kwa anasema hata huo, hata kama ni mdogo sana, hata kama hauoni kama una tabu yake, Ni dhahiri kwamba Mungu anaona kwamba unaweza ukaleta madhara. Kwa anasema hata huo, hata kama madhara yake ni madogo tofauti na jua la mchana, Mungu anasema hata kwa huo atakulinda. Kwa hiyo Mungu anahakikisha kwamba kuna shwari kuu katika maisha yako. Hilo swala ni la uhakika. Kwa kama ulikuwa unaomba, keep on. Kama kuna kitu ulikuwa unakifanya, keep on. Yaani mimi nataka tutumie hii ya uvuli, I mean, mwezi usiku. Mimi nataka tutumie hii ya mwezi usiku kama ni kielelezo cha kwamba kumbe Mungu anatupigania na mambo mengi. Mungu anatupigania na vitu vingi. Sisi tunawaza tu kwamba Mungu atanipima, Mungu atafanya hivi kwa ukubwa, Mungu itakuwaje, Bwana anafanya. Yaani kuna mambo ambayo tunaona Mungu anafanya, lakini hata katika yale madogo ambayo sisi tunaona hayatudhuru, na kuhakikishia kama Mungu akitoa mkono wake hakuna tunachoweza kufanya. Kwenye hayo madogo, hayo ya pumzi ambayo tunakaa tunalalamika, Mungu mbona Mungu umeniacha, tunasahau. Lakini akisema niondoe tu mkono wangu kwenye moyo wako kushikilia moto ambao, moyo ambao unasukuma damu kupeleka na kutoa, na kuhakikishia hatuna maisha. Mungu akisema shindwa kucontrol idadi ya minyoo kwenye tumbo lako, akaacha ikala utumbo, kwa sababu sisi hatuoni, lakini kumbe kuna minyoo iko tumboni ambayo kama ikizidi inaweza ikatafuna utumbo. Tunajuaje? Tunaonaje? Yaani hatuna habari kwa sababu we're just living. Tunaenda, tunarudi, tunaona kila kitu kiko sawa. Lakini kama Mungu akitoa mkono wake na kuhakikishia tuko salama. Hatuko salama. Kama lile vumbi ambalo tunakutana nalo barabarani, Mungu akiruhusu zile bakteria tukazipata kweli kweli, hatuko salama. Kwa vitu vidogo vidogo namna hii, vitu hivyo hivyo ambavyo vinaenda kwa udogo sana, vimebeba maisha yetu, vimebeba kuendelea kwetu, na kama tunatumika, vimebeba nguvu ambayo Mungu ametupa kutumika nayo, vimebeba maisha, vimebeba maendeleo ya watoto wetu. Tungeona jinsi adui anavyowinda watoto wetu wanapokuwa barabarani, tungesema Mungu, huna hata sababu ya kulalamika kwamba Mungu, mbona nilipoteza kitu fulani. Tungeona vita ambazo Mungu anatupigania sirini, tungeona vita ambavyo mishale ambayo tunatupiwa, kama neno la Mungu linasema mishale urukao usiku. Yaani kuna mishale inarushwa, sisi hatuna habari, tumelala. Pengine tunaota tunaamka asubuhi tumesahau hata hizo ndoto tunazoota, lakini kumbe kuna vitu Mungu anapigana navyo usiku na sisi hatuna habari. Kama Mungu asingeweka mkono wake au Mungu akitoa mkono wake, hatuwezi hata kuendelea mbele, hatuna hata nguvu ya kusogea mbele. Kwa hiyo ni ombi langu kwako mtu wa Mungu, katika yale madogo ambayo Mungu anakushindia, yatafakari hayo. Tafakari hayo. Ni sawa sana waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, anasema tafakarini hayo, chunguza maisha yako, angalia kile kilicho chema, hebu zingatia hicho. Kile kilicho chema, hebu kichukue hicho kwanza, kizingatie hicho. Unaona sasa kama Mungu alinisaidia hiki, Mungu amenipa hiki. Count hivyo hivyo vidogo vidogo. Unakumbuka mara ya mwisho mimi kuumwa ni mwaka jana, mbona ni neema. Unakumbuka mimi mara ya mwisho kupata shida, au angalia jinsi ambavyo unaweza kula, angalia jinsi unavyoweza kulipa kodi ya nyumba, angalia jinsi ambavyo unaweza ukafanya biashara hata kama ni kwa udogo, lakini hiyo inakutunza. Angalia jinsi gani Mungu amekupa amani, angalia jinsi gani Mungu anakutunza wewe na watu wako wa karibu, iwe ni wazazi, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa, au iwe ni nyumba yako mwenyewe. Angalia Mungu anafanya kwa ukubwa gani. Hebu zingatia hilo kwanza. Usiseme tu Mungu, mbona ndoa yangu ni hivi. Count vile vitu ambavyo vimetendeka kwanza. Hiyo itakuonyesha jinsi gani Mungu anaweza akafanya hata kwenye hilo ambalo unaona Mungu alitenda. Kwamba ni Mungu tu, ni majira yake yatafika, na anaona kama ameweza kufanya hayo mengine, mbona mengine inawezekana. Kama ambavyo amesema msisumbukie, jiangalieni mara ngapi umekwama, lakini Mungu alikutunza. Mungu hakukuacha ulale na njaa. Mungu alikuepusha na ile aibu. Unakumbuka hata wewe, Mungu mbona alikutenga na akakufanya ukawa sawa. Mtu wa Mungu, hii ni ombi langu kwako. Mungu akuhifadhi kwa nguvu ile ile, nguvu ile ile ambayo Bwana amekuwa nayo katika maisha yako. Hili ni ombi langu kwako mtu wa Mungu. Bwana akuhifadhi kwa sababu ameahidi, yani maneno ya Mungu mwenyewe kwamba Mungu ndiye mlinzi wako. Yaani ni swala la uhakika. Ulimwengu umetaka ni ndiye, ulimwengu hujataka Mungu ndiye mlinzi wako. Lakini Mungu ni uvuli wako, mkono wa kuume. Yani manake utashi, yani uko salama, yani kwamba ni imara, yani uvuli wa mkono wa kuume, yani ni kwamba inathibitisha uimara wa mkono wa Mungu. Uimara wa Mungu, yani ni nguvu yako, ni uvuli wako, yani ni kitu ambacho kitafunika kila wakati. Hutapigwa na jua mchana, wala hutapigwa na mwezi usiku. Utakuwa salama. Katika makubwa utashinda, katika madogo utashinda. Bwana atakulinda na mabaya yote. Hajasema tu aina ya mabaya, kila ubaya, kila ubaya. Hajasema watu wabaya, amesema ubaya. Kwa haijalishi nani ameufanya ubaya, iwe ni mtu, iwe ni mazingira, iwe ni hila kazini, iwe ni hila kwenye biashara, iwe ni hila kwenye maisha ya kawaida, kwenye marafiki, kokote kule, Bwana amesema atakuepusha na kila ubaya. Atakulinda nafsi yako, atakulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Yaani umehakikishiwa usalama, umehakikishiwa. Hata kama kuna mahali ulikuwa unaenda kuwa unategemea hapa ndo naenda kupata kitu, au naenda kupata usalama, ama hii ni deal, mimi naenda kuchukua hii deal itakuwa ni ya kwangu. Unafika unakuta kwamba mambo yamekuwa sivyo ambavyo ulitarajia, na kuhakikishia huo ni mkono wa Mungu uko upande wako. Huenda ungeingia kwenye hayo mapatano usingekuwa salama tena. Huenda ungeingia kwenye hayo mapatano mambo yako yangeharibika kwa ukubwa zaidi, yangeharibika kwa upana zaidi. Hiyo unasema jamani, hii biashara ilikuwa ya kwangu, mtu amenyang'anya tenda yangu. Na kuhakikishia Mungu amekuepusha na jambo. Kwa amesema Mungu atakuepusha na mabaya yote. Yeye aonaye sirini, aionaye kesho, aionaye mambo yanayofuata, mambo yanayokuja, ambaye anayaona. Bwana amesema atakulinda na hayo yote. Bwana amesema atakulinda na hayo yote. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, na si kwa sababu tu ya leo. Amesema tangu sasa, tangu unaposikia hayo maneno kutoka kwangu, tangu ulipofahamu kwamba Bwana ananilinda, ni hata milele na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea, utakuwa salama. Bwana ameahidi kukutunza. Na hili ni ombi langu kwa Mungu. Bwana akujibu siku yako ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza na kukutegemeza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote ulizotoa sirini, ulizotoa wakati unafahamu, au ulizotoa pasipo kujua, ulifanya tu wewe unaona labda ulifanya jambo dogo, ama ulitenda tu jambo, pengine hata ni jambo la muda, wala halikuhitaji fedha wala kitu, lakini Mungu azikumbuke zile sacrifices zote ambazo umezifanya katika ulimwengu huu, iwe ni kwa watu au iwe ni kwenye kazi yake. Mungu azikumbuke. Hata kama watu, kuna huenda watu walikudhihaki, mbona huyu kama hana kitu cha kufanya, au mbona huyu anajipendekeza? Maadamu ulifanya kwa Bwana, na neno la Mungu hapa halijasema ulifanya kwa namna gani, ulifanya ukiwa unajisikiaje. Neno la Mungu linasema atazikumbuka sadaka zako zote. Ulizotoa lini haijalishi, ulitoa ukiwa wapi haijalishi, ulitoa ukiwa unamjua Mungu haijalishi, maadamu ulifanya kwa moyo, Bwana azikumbuke sadaka zako zote na azitakabali dhabihu zako zote. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, kile ambacho unahitaji kwa kiwango kile kile ambacho unahitaji, kwa kiwango kile kile ambacho unatamani kiwe katika maisha yako, kiwango kile kile, kwa kadri ile ile ambacho una haja ya moyo wako kwamba kitu kiwe, Mungu akujalie kwacho na kuyatimiza mashauri yako yote, kila nia, kila unachokifanya, kila unachokitenda, expectations zako zote, Mungu akujalie na zikatimie katika maisha yako. I bless your day. I bless this week as you go on. Mungu akawe na wewe, Mungu akakutunze, Mungu asikuache, Mungu asikupungukie, lakini nyanyua uso wako juu, usiiname. Mungu akakupe amani izidio, amani izidio fahamu za mwanadamu, amani ambayo hata mtu haelewi una furaha gani, mtu haelewi hata imekuwaje. Bwana akakupe kicheko, utembee ukiwa na ujasiri mwingi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.